Nyingine ya usafirishaji aina Y8 ndio hiyo inapita, inatumika katika kusafirisha vifaa mbalimbali vya kijeshi pamoja na kutoa msaada kwenye mamlaka za kiraia katika usafirishaji.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, silaha inayopita mbele yako hivi sasa ni mizinga ya ardhini, field artillery, aina ya 140 mm gun. Kazi ya mizinga hii ni kuvunja ngome ya adui na kuharibu magari ya diraya, ikiwa imetanguliwa na gari la polisi jeshi kwa ajili ya kusafisha njia na kutunza nidhamu ya njia. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, silaha inayopita ni mzinga aina ya 130 mm gun. Kazi ya silaha hii ni kuvunja ngome ya adui na kuharibu magari ya diraya. Mzinga unaofuata ikifuatiwa na Bavua Machine 21. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, silaha inayopita mbele yako ni mzinga aina ya Bavua Machine 21. Mzinga huu unapiga vikundi vya adui aliyejichimbia kwenye mahandaki au adui aliye katika vikundi vidogo vidogo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako sasa ni mizinga wa Grad Portable Complex Grad P. Mzinga huu ulipewa jina la Grad kumwenzi mgunduzi wake ambaye alikuwa ni mwanamama Gladness. Tunaposema portable ni kwa sababu inabebeka kwa urahisi na complex kwa sababu ina mapigo mazito makali yenye utata.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, unaopita mbele yako ni mzinga aina 122 mm Howitzer B30 Alpha. Mzinga huu unatumika kupiga adui wa wazi, ikifuatiwa na gari ya Armored, ikifuatiwa na Scorpion Combat Vehicle Reconnaissance. Kifaru hiki kinatumika katika mazoezi ya kuandaa maafisa na askari wanaokwenda ulinzi wa amani nchi mbalimbali. Miongoni mwa majukumu yake ni uchunguzi wa adui, kusindikiza misafara ya watu maarufu na kutawanya makundi yasiyo rasmi. Kinachopita mbele yako ni kifaru ya aina 03 amphibian tank. Kifaru hiki kina uwezo wa kutembea ardhini na kwenye maji. Miongoni mwa majukumu yake ni kutoa msaada wa mapigo kwa jeshi la wanamaji na pia kinatumika kwenye operesheni mbalimbali kama amphibious landing. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kinachopita mbele yako sasa ni kifaru ya aina ya VT2 main battle tank. Kifaru hichi jukumu lake ni kuharibu vifaru vya adui. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kinachopita mbele yako hivi sasa ni kikundi cha waandishi wa medani ambacho miongoni mwa kazi zake ni kuwezesha vikundi vyetu kusonga mbele na kutoa msaada wa ujenzi wa madaraja, kutegua mabomu na kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia pindi inapotokea hitajio. Linalopita mbele yako sasa ni daraja aina ya Q21 First Mechanized Bridge. Lina uwezo wa kujenga na kujenguliwa kwa muda wa dakika 20 tu. Pia lina uwezo wa kupitisha magari ya minyororo na magari ya kawaida. Daraja hilo linafuatia na daraja la Q50 Heavy Mechanized Vehicle na Heavy Mechanized Bridge. Lina uwezo wa kujengwa na kujenguliwa kwa muda wa dakika 45 mpaka 60 kwa daraja moja. Lina uwezo wa kupitisha magari ya minyororo na magari ya kawaida.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, zinazofuata hivi sasa ni silaha za msaada kutoka kamandi ya anga. Miongoni mwa majukumu yake ni pamoja ya ulinzi wa anga dhidi ya ndege za adui, kulinda na kuhakikisha usalama wa anga dhidi ya adui wa angani. Sasa Mheshimiwa Rais, ni rada aina ya P15-M2 imetengenezwa kwa madhumuni ya kugundua na kutambua ndege za adui zinazoruka katika kimo cha chini na katika kimo cha kati. Inatumika kufanya doria za ulinzi wa anga.
Mheshimiwa Rais, inayofuatiwa hivi sasa ni rada aina ya AR327-3D. Kazi yake ni kufanya uchunguzi wa anga, kuona ndege za adui na ndege rafiki. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, yanayopita mbele yako hivi sasa ni makombora mawili aina ya Strela na Igla 1. Ni miongoni mwa makombora ya kutungulia ndege za adui zinazoruka kimo cha chini na wafanyakazi wakiwa wamebebwa na askari wakiwa katika uwanja wa medani. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, yanayofuata hivi sasa ni magari maalum ya kupigia makombora, yaani Missile Firing Vehicle aina ya FB6 Missile Weapon System. Yanapita mbele yakiwa idadi mawili yakiongozwa na gari ya kutoa amri za mapigo, yaani Commanding Vehicle. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yanayopita mbele yako hivi sasa ni mizinga kwa ajili ya kutungulia ndege za adui anayekuja kwa njia ya kimo cha chini na kimo cha kati. Kwa majina yanaitwa 23 mm anti-aircraft na kufuatiwa na 37 anti-aircraft. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayofuata hivi sasa ni makombora matiifu kwa ajili ya kutungulia ndege za adui. Makombora hayo yameongozwa na kifaru chenye jina la SPAG, yani Self Propelled Acquisition and Guidance Unit. Hiki ni kifaru maalum kwa ajili ya kupiga, kutafuta na kushikilia malengo ya mahali adui alipo, na ndipo sehemu ambayo amri za mapigo ya makombora matiifu hutokea. Mheshimiwa Rais, vinavyofuata sasa ni vifaru viwili vinavyojulikana kwa jina la SPL, yani Self Propelled Launcher. Hivi ni vifaru kwa ajili ya mapigo ya makombora matiifu baada ya kupewa amri za mapigo kutoka kwenye kifaru cha kuongozea mapigo. Na mwisho, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hiyo inaitwa TLV, yani Transport Loading Vehicle. Ni gari maalum kwa ajili ya kusafirisha na kupakia makombora matiifu tayari kwa kupigwa.
Kutoka kamandi ya wanamaji. Miongoni mwa majukumu yake ni pamoja na ulinzi dhidi ya adui baharini na kwenye maziwa. Kufanya inayopita mbele yako hivi sasa ni mobile radar 403C ya Automatic Identification System. Ni miongoni mwa zana za uchunguzi wa shabaha za majini, baharini na maziwani, hususan maeneo ya upofu, yani blind zone. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako ni speed boat, aluminium boat. Boti hii hujulikana kama interceptor boat. Ina spidi kubwa kuliko vyombo vingine vinavyofanya kazi baharini na imetengenezwa na kamandi ya wanamaji nchini. Lakini pia inayopita sasa hivi ni Tanzania Navy Ship Kobe. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Tanzania Navy Ship Kobe, boti hii ni ya utawala, inatumika hasa kusafirisha watu mashuhuri, hutumika pia kutoa msaada kwenye taasisi na mamlaka za kiraia. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, miongoni mwa majukumu ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania.
Zinazopita za rangi ya njano ni ndege za mafunzo ya kivita.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako hivi sasa inayosogelea jukwaa kuu ni mtambo maalum wa kunyanyulia na kushusha makontena, container handler, ikiwa imetanguliwa na mobile workshop. Inayofuata ni gari ambalo limebuniwa na shirika letu la Nyumbu. Gari hili linajulikana kwa jina la Armored Reconnaissance Vehicle. Lilibuniwa na wataalamu wetu wa shirika la Nyumbu kwa kushirikiana na wataalamu wa nchi rafiki. Gari hili la doria ni kwa ajili ya kufanya doria za mipakani na lina uwezo wa kubeba askari wanne kwa wakati mmoja na lina uzito wa tani 8. Linalofuata ni gari aina ya Nyumbu Mark 12. Gari hili pia lilibuniwa na shirika letu la Nyumbu likiwa linakokota jiko ambalo lina uwezo wa kupika chakula cha watu 300 kwa muda wa lisali moja. Jiko hilo ni rafiki kabisa wa mazingira, kwani linatumia gesi na baadhi hutumia mafuta ya taa.
Gari linalofuata ni gari la zimamoto. Gari hili limefanikiwa kuunda, shirika la Nyumbu limefanikiwa kuunda magari mawili mapya ya zimamoto yenye kiwango cha Municipal Fire Tender kwa kuanza kutumia. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vinavyopita mbele yako hivi sasa ni kikosi cha ushonaji kutoka Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania cha Ng'ombe na kiwanda cha ushonaji Suma JKT Garment Company Limited. Kwa pamoja hushona mavazi yote pamoja na viambatisho vyake ambavyo huvaliwa na maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Lakini pia mashirika hayo yamejipambanua kwa kushona mavazi ya watumishi wa umma, sare za makampuni mbalimbali ya ulinzi, sare za vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, Taasisi ya Hifadhi ya Taifa na mavazi ya aina mbalimbali ya kiraia.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, sasa ni kikundi cha mbwa vita. Kikundi hiki kina mafunzo ya hali ya juu na hutumika wakati wa amani na wakati wa vita. Wanapita mbele yako na kutoa heshima. Mheshimiwa Rais, majukumu ya kikundi hiki wakati wa vita ni pamoja na kulinda ngome yetu dhidi ya adui, kukamata na kushambulia maadui, kutafuta milipuko ya aina mbalimbali, kusindikiza watu mashuhuri kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kusindikiza mateka wa kivita. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naomba uwapokee.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hivi punde zitapita ndege vita idadi tatu zikitokea kaskazini mwa uwanja kuelekea kusini mwa uwanja.
Jeshi Mkuu, ili jeshi letu liweze kufanya kazi kwa ufanisi wakati wa amani na wakati wa vita, linahitaji kuwezeshwa na vikundi mbalimbali vya utawala. Linalopita mbele yako ni gari aina ya doza. Hili huweza kusaidia kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kiutawala kwa wanajeshi wetu. Na mwisho kabisa ni gari la kubebea wagonjwa. Gari hilo lina vifaa maalum kwa ajili ya kutoa huduma ya kwanza. Asante sana.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ndege vita idadi tatu ndio hizo zini kuelekea kusini mwa uwanja. Zitarudi tena na kupita mbele ya uwanja, hiyo ikielekea kusini mwa uwanja. Kuchukua nafasi yake. Vikundi maalum vya jeshi letu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asanteni sana. Na hivi punde zoezi letu la helikopta linaanza rasmi. Tunaomba askari mchukue nafasi yenu nje ya uwanja, na walio hapa mashariki mwa uwanja, helikopta ndipo inapotokea hapo, na watakuja kwa kuanza.
Tayari wameshatua kwenye eneo, wameshafanya jukumu na wanaondoka kwenye eneo hili. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kama unavyoona wanashuka kwa miondoko mbalimbali. Hiyo ni mishuko mbalimbali wakiwa wanawahi kwenye eneo lao la uwajibikaji. Tayari zoezi la kushuka kwa kasi na kwa mishuko mbalimbali limekamilika, wanatekeleza jukumu na hivi punde wataondoka kwenye eneo hili wakiwa wananing'inia kwenye helikopta. Bado ile helikopta ya doria inaendelea kufanya doria kwenye eneo letu. Inakuja sasa ile helikopta ambayo itawa eneo hili. Hapo sasa wanajifunga kwenye hiyo kamba ambayo wataondoka nayo. Wapo askari pamoja na kiongozi wao, wanahakikiana kama wako tayari kuondoka. Kama unavyoona Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu tayari wameshaanza kunyanyuka, tayari wanaanza kuondoka. Hapo ina maana jukumu limekwisha kukamilika na wanaondoka kama mnavyowaona. Tuwashangilie, tuwashangilie, tuwashangilie. Jeshi la wananchi tuwashangilie, wananchi tuwashangilie. Anapeperusha bendera ya Tanzania ya miaka 60 ya uhuru. Tanzania imara, kazi iendelee. Wataenda kusini mwa uwanja ambapo ndipo itakuwa sehemu salama ya wao kutua baada ya kumaliza jukumu lao kwenye eneo hili. Wa Tanzania, kama mnavyoona bendera yetu inapepea.